Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu katika iman, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhana, haswa katika nukta hii ambayo ameizungumzia shekhe wetu au ameizungumza mashekhe katika masiku haya ambayo yanaendana na nyakati tulizonazo. Jambo la mwanzo kabisa ningependa kuwahusia Waislamu wa msikiti huu hasa, lakini Waislamu wa mji huu wa Kigoma ama, kwamba kuwa makini na baadhi ya walinganizi. Si kila ambaye kajivisha vazi la ushekhe, vazi la udai, la ulinganizi, vazi la kubeba majukumu ya Waislamu kwamba huyu anawatakia kheri Waislamu, bali kuna baadhi yao ni kinyume na hilo. Na haya nimetoka kuyazungumza katika mukaddima kwamba bwana huyu Uwesu au Shekhe Uwesu, jina maarufu, ni mtu ambaye tumezaliwa tumemkuta akifanya dawa na akifundisha pia, lakini asili yake huyu ufundishaji wake au ilmu anayoitoa ni elimu ya uganga. Ana kituo chake huku Mji Mwema ambacho kinafahamika. Vijana wanaenda pale wanajifunza uchawi, kuroga watu, ushirikina, kisha wanaenda katika miji yao kwenda kuroga watu. Ndio maana nikasema katika mukaddima kwamba mtu kama Uwesu ni mtu au ni miongoni mwa watu wenye mchango mdogo sana katika jamii yetu. Yaani ukichukua mchango wake, yani jambo ambalo linaweza likawa na maslahi katika umma, ukilinganisha na watu wengine, basi atakuwa na sehemu ndogo mno ambaye atakuwa ameingiza kwamba huyu ndio mchango wake katika umma. Bali maharibiko yanayosababishwa na mtu huyu ni makubwa mno. Katika pitapita katika mitandao ya kijamii nimeona posti ya Baba Levo ambaye huyu ndio kaandaa hiyo Pilau Day inaitwa, siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Hiki ni chakula ambacho kimeandaliwa kwa munasaba wa masiku haya au munasaba wa Idi ambao ni rasu sana. Huyu ameandaa kitu hiki si Muislamu, na amekiandaa si katika kumtii Allah tabaraka wa taala, isipokuwa ni katika maasi. Kuna haramu mbalimbali zitafanyika hapo, mbali na ile asili ya chakula hiko au asili ya siku hiyo kwamba ni miongoni mwa Idi za wasiokuwa Waislamu, ambayo hukumu yake inafahamika. Mashehe washaongea kwamba haifai kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika jambo hili au katika mambo ya ibada. Sasa huyu bwana Baba Levo kaandaa chakula, lakini pale amemweka shekhe huyu ambaye yeye ananasibishwa na Waislamu. Huyu ananasibishwa na kiongozi wa Waislamu kwamba ni shekhe na ana waumini na wanafuatwa. Maana yake atakapowekwa katika sehemu fulani, wanaambiwa na wale wafuasi wake walioko nyuma yake kwamba shekhe wenu yupo, au na yeye atakuwepo kwenye Pilau Day. Kwa huyu bwana Baba Levo kamweka shekhe huyu Uwesu kwamba ni katika watu watakaohudhuria katika sherehe hiyo. Yaani tuweke mbali, tuachilie mbali jambo la kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika Idi zao. Hili tu ingekuwa ni siku za kawaida tu kwamba imeandaliwa pati fulani ambayo anakuwepo Shilole, wanakuwepo wasanii mbalimbali, wanapita magari yanatangaza, alafu kisha miongoni mwa mashehe na wao wapo katika sehemu hiyo.
Angalia hatari iliyokuwepo, na moja kwa moja ujue kwamba bwana huyu nilivyosema kwamba ana mchango mdogo katika jamii, ndiyo maana yake hii. Waislamu mambo yao yanajulikana, utaratibu wao hasa ambao ni viongozi unajulikana. Hauwezi kumuona shekhe mwenye akili zake zilizokamilika, mwenye kuheshimu hadhi yake ya ushekhe, mwenye kuheshimu dini ya Uislamu, mwenye kuheshimu ilmu ya dini, alafu akafanya mambo kama haya. Lakini kwa sababu huyu yeye si katika walinganizi wanaowatakia watu kheri, bali ni katika wachawi, waganga, katika watu wanaofundisha mambo ambayo yako kinyume na Uislamu, ndiyo maana anashiriki katika mambo haya. Sasa huyu bwana angekuwa amezungumzia mambo yanahusiana na mambo ya kawaida ya kidunia, mambo ya miziki, bila kuingia katika hukumu za Kiislamu, kuhalalisha au kuharamisha. Angezungumzia tu yeye kama yeye kwamba yeye akiletewa chakula atakula, lakini sio kuuzungumzia Uislamu. Angeachwa huyo. Lakini kwa sababu na jambo lake limenasibishwa na Uislamu, jambo lake limenasibishwa na sheria, hawawezi kukosekana watu katika Waislamu ambao hawataridhia jambo hilo na watamrudi mtu huyo na kuonesha kwamba analolifanya si sahihi, bali sahihi ni 1, 2, 3. Ndio maana Sheikh Allah tabaraka wa taala muhifadhi amekuja kuondoa pia ile shubuha ambayo amekuja kuiweka baada ya kupigwa radi kutokana na klipu yake iliyotembea kwamba mtu akileta chakula unakula tu, hakuna uharamu wowote, hakuna aya wala hadithi, bali mtume alikula. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume huyu Muhammad tunayemjua sisi au kuna mtume mwingine? Labda kama na yeye ni katika watu wanaoitikadi utume kuendelea, lakini Mtume Muhammad tunayemjua sisi ambaye huyu ameishi na wasiokuwa Waislamu kabla yetu, na yeye ndio katufundisha hizi sheria ambazo tunazisoma na wanawachuoni wamenukuu kutoka kwake, ahadithi zake ziko wazi, Qur'an imeteremka kwake. Kisha huyu huyu aletewe chakula cha munasaba wa Idi. Watu wanatakiwa wajue kutofautisha hapa. Masala si kuzungumzia kwamba chakula cha Mkristo unaruhusiwa kula, bali sisi ndio watu ambao tulipewa mpaka majina kwamba tunaitwa Ahlul Kitabi, kwamba sisi ni Wamarekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeongelea sheria kwamba Uislamu au sheria ya Uislamu inafaa mtu kula chakula cha asiyekuwa Muislamu kichinjwa, kwamba akichinja Mkristo au Yahudi, hawa wawili Ahlul Kitab, Naswara au Yahudi, akichinja unaruhusiwa kula. Sisi tunaongea mambo haya wazi kwa sababu ndiyo sheria na aya tabaraka taala, aya ya Allah tabaraka taala inayozungumzia hivyo. Lakini kuna jambo lingine hapa. Hapa tuzungumzie masala ya ada, chakula cha kiada cha kawaida. Tunazungumzia chakula chenye munasaba na ibada, ambao jambo hili biittifaqi ahli ilmi kwamba jambo hili ni haramu, haifai Muislamu kushirikiana na asiyekuwa Muislamu katika sherehe za kidini. Hili jambo, hii nukta. Ndio maana kuna bwana mmoja akaniambia hebu nifafanulie vizuri. Mimi nikamwambia, nikampa tu hoja ndogo ya kiakili, nikamwambia kwamba hivi wewe ikitokea baba yako ameuawa, katokea mtu kamkata kichwa baba yako, kisha kuna jirani yako uko naye jirani hapo, mtu yoyote awe ni Muislamu au ni Mkristo, kisha baada ya baba yako kuuawa, yule bwana akapika chakula kingi, akaalika watu mtaa mzima na wewe miongoni mwao. Tena akaweka wazi kwamba hichi chakula hiki ni sherehe ya bwana fulani, jirani yangu fulani kuuawa, ambao ni baba yako wewe. Anachukua chakula kile anakuja kukupa wewe kwamba nimekuletea chakula kwa furaha niliyokuwa nayo baada ya baba yako kuuawa, utakula? Bwana yule akasema siwezi kula. Kwa nini? Kwa sababu kile chakula kimeandaliwa kwa jambo ambalo halinifurahishi. Nikamwambia sawa, jambo zuri. Unaonaje chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya Mtoto wa Allah amezaliwa kama wanavyodai. Na sisi kwenye Qur'ani Allah kisha tuambia qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema wewe mtume, Allah ni mmoja, Allah ndiyo mkusudiwa, hajazaa wala hajazaliwa wala hafananishwi na kitu chochote. Sasa huyu Allah, wanatokea watu wengine wao wanasema alizaa au alizaliwa, kisha wanaandaa sherehe maalum ya siku maalum kwamba hii ndiyo siku ambayo saa Allah amezaliwa au Allah amezaa, tunapika chakula. Ili jambo linakufurahisha wewe kama Muislamu? Jibu sio, haliwezi kunifurahisha. Kwa hiyo inakuwaje sasa hichi chakula kiwe sawa? Kwa sababu kinamuhusu Allah na kudhalilishwa kwa Allah na kutuhumiwa uongo wa Allah. Japokuwa kikufurahishi au kimeandaliwa kwa picha mbaya, lakini kwa sababu hakimuhusu baba yako ule. Lakini kile ambacho amepika mtu kwa sababu tu ni sherehe ya kusherehekea kufa kwa baba yako, unakataa kula. Jawabu liko wazi. Sasa hiki chakula kinachokatazwa jamani, si chakula cha kawaida. Aliyekuwa si Muislamu akipika chakula siku za kawaida, chakula kile ni cha halali, si nguruwe wala hajapika mbwa au vitu ambavyo vimeharamishwa, anakuletea Muislamu, unakula wala hamna ugomvi. Kwa nini hizi siku? Kwa sababu hizi siku hizi za Idi kwanza ni katika ibada zao. Hata tujalie kwamba si sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu au kuzaliwa kwa Mungu, lakini ni sherehe miongoni mwa, ni sikukuu miongoni mwa sikukuu zao. Tumekatazwa katika upande wa sheria kushirikiana na hawa mabwana katika haya, katika nukta hii, na wala si ugomvi kama baadhi ya watu wanavyodhani au kama kwenye mitandao ya kijamii ilivyo kwamba inaonekana Waislamu wanabaguana. Hapana, si mambo ya kubaguana. Hii ni dini yetu na ina utaratibu wake. Lazima tuheshimu mipaka ya dini yetu. Ikifikia baada ya siku hizi za sikukuu zao kuna munasaba, yani hakuna munasaba wowote, kuna chakula kimeandaliwa, Mkristo atakula kwa Muislamu, Muislamu atakula kwa Mkristo. Hili jambo si jambo la haramu. Kuna nukta mbili hapa ambazo nitazizungumzia. Nukta ya kwanza ni hukumu hii ya almusharaka fi a'yadi ghairi almuslimin, hukumu ya kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika Idi. Nukta hii katika Idi, si katika kila kitu. Ajma ahlul ilmi ala annahu la yajuzu lilmuslim hudhuru a'yadi ghairi almuslimina ad-diniya. Wanawachuoni wa Kiislamu, sio wanawachuoni wa kina UWESU, kwa sababu hawatushaona kazi yao ni kufundisha uganga na uchawi na kuroga watu, ndio wanaolijua. Tukija kwa upande wa Waislamu na wanawavyoni wao, wanawavyoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba haifai kwa Muislamu kuhudhuria, tuachilie mbali kula kama ilivyoandaliwa hapa siku ya kesho center, kwa Waislamu watanaba kwamba hapo sio mahala pao, hapo sio mahala pao, aende UWESU na genge lake, sio Waislamu. Na mtu akienda asiseme kwamba Uislamu unaruhusu, aende yeye kama yeye na mapungufu yake ya kiimani. Kwa wanawachuoni wamekubali kwamba jambo hili halifai kwa Muislamu kuhudhuria idi za wasiokuwa Waislamu, zile idi zao zile au sherehe zao za sikukuu za kidini. Hii nukta. Wala idharu alfarah, si tu kuhudhuria bali mtu kudhihirisha furaha. Yani wewe unaambiwa kwamba Allah amezaa leo, halafu unamwambia mtu Merry Christmas, Merry Christmas, maanake unafurahia. Ambao haya mambo nimetoka kuyazungumza siku zilizopita kwamba Allah tabaraka wa taala amezungumza katika suratu Maryam, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah tabaraka wa taala anasema Na wamesema hao wasiokuwa Waislamu Manaswara kwamba Allah akajifanya yeye kuwa na mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo la ajabu kabisa, jambo ambalo takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu hizi zinakaribia kuchanika kwa sababu ya jambo hilo, kusema maneno haya. Watanshaqu al-ard, bali ardhi yenyewe inataka kusagika sagika, kisha na milima isambalatike kwa hasira. Anda'u lirrahmani walada, kwa sababu tu ya hao kudai kwamba Allah amezaa. Halafu Muislamu una furaha gani hii siku ambao viumbe ambao hawana akili wamekasirika? Kwa hiyo haifai hata kudhihirisha furaha katika siku hizo, kwa sababu linaloongelewa hapo ni jambo zito mno. Kisha wala li'iyana ala iqamatiha bi ayi suratin min as-suwar, na wala haijuzu kwa Muislamu kusaidiana na hawa mabwana au kuwasaidia katika kusimamisha sherehe zao hizi kwa sura yoyote miongoni mwa sura zote zitakazokuwa. Ndio kama huyu bwana Uwesu, yeye tayari shapostiwa pale, Baba Levo kaposti na ana wafuasi wengi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Muislamu anaona Shekhe Uwesu ambao ni shekhe wetu anaenda senta, mimi ni nani mpaka nisiende? Kama huyu ndo shekhe ambao anajulikana kwamba huyu ni shekhe ana maelimu mengi, ambapo kama alivyosema shekhe hapo, hata anachokizungumza hukielewi. Yaani akizungumza, wallahi mimi nimesikia ile video yake, clip yake ile ya video akiwa anamjibu Sheikh Saleh, Allah muhifadhi, hata kuzungumza hajui anachozungumza. Sidhani kama ukimuuliza sheikh ulikuwa unaongea nini pale, atakujibu. Unasema masala ya hadithi, masala ya hadithi, sitaki kuigusa hii hadithi kwa sababu hadithi yenyewe ina udhaifu, lakini sitaki kuingia kwenye hadithi, sitaki kuzama huko. Alafu hadithi yenyewe wanavyoitamka, man tashabbaha bilqaumi, ndio Mtume kasema hivyo. Hadithi inafahamika, hadithi maarufu, hata awamu nasi wanaitamka, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume ndo akasema hivyo. Yeye anasema man tashabbaha bilqaumi, ambao hata matamshi ya hadithi hayafahamu, kisha anakuambia hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo kwa namna yoyote haifai Muislamu kusimamisha, kutoa msaada katika sherehe hizi, hii iliyotoka ya Christmas na hii inayokuja ya mwaka mpya, kwamba hata unaposti kwamba kuna sherehe inatokea, unawashajiisha watu waende. Jambo hili halifai kwa Muislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, na wala msisaidiane katika jambo la madhambi na uadui. Inatakikana watu wasaidiane katika wema na uchamungu, mambo mazuri, si katika mambo ya kumwasi Allah subhana, si katika mambo ya kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni annahyu ani tashabbuhi bighairi almuslimina fi a'yadihim, katazo la kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika idi zao, ambalo hii qarara an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam qa'idatan adhima. Mtume ametuachia kanuni moja ambayo ndio hadithi ambayo alikuwa anahitaja shekhe hapo, ambayo imeleta vurugu mpaka akasema anataka wajihu shibahi, wajihu shibihi, kama anataka wajihu shibihi, lete wajihu shibihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia msingi katika mlango huu, msingi madhubuti kabisa, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, hadithi ambayo amepokea al-Imam Abu Daud rahimahullah tabaraka wa taala. Kwa hii ni kanuni ambayo Waislamu wamepewa, si tu hawa Mayahudi wala si tu Manaswara. Ndio maana hata Uwesu yeye kwa sababu anajifananisha na wachawi, na yeye ni miongoni mwao, kwa sababu yeye anafundisha uchawi na hawezi kukataa jambo hili. Kwake anafundisha kuchora, kupiga feleki, kupiga ramli, ambao huu ni ushirikina, na vitabu vya tauhidi tunavisoma kila siku. Na ndio maana katika marakizi zao hauwezi kukuta wakisomeshana tauhidi, kwa sababu hawa ni waganga. Sasa yeye angedili na uganga, fani yake ni uganga.
Sio haya mambo ya kielimu haya. Yeye fani yake ni uganga. Kwa hiyo angedili na uganga wake huko huko. Na uganga akiuingiza kwenye Uislamu tunamchapa kwamba hapana, huu haumu, weka nao huko huko wewe mwenyewe kama wewe. Kwa Mtume katuachia msingi huu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote atakayejifananisha na kundi fulani na watu fulani, sawa sawa wawe Mayahudi, sawa sawa wawe Manaswara, sawa sawa watu wasiokuwa na dini, mushirikuna wote. Ndio maana Uislamu umeweka utaratibu katika mavazi, katika vyakula, katika vinywaji, kwamba hivi vitu fulani ni haramu, hivi ni halali, haya mavazi ni haramu, haya ni halali, utembeaji huu ni haramu, kwa sababu kuna utembeaji ambao ni utembeaji wasiokuwa Waislamu. Ndio maana kunakuwa kuna utofauti, na ndio maana nchi ya Kiislamu ambayo inaendeshwa na sheria za Kiislamu, kunakuwa kuna paka tofauti kati ya mavazi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba Waislamu wanatakiwa wavae mavazi yao wasiokuwa, ili kuwa na utofauti. Na ndio maana Mtume alayhi salam katika uhai wake wa mwisho alikuwa kila anachokifanya walikuwa akifanya Mayahudi anafanya kinyume chake. Kila akifanya hivi, amekuta wanafunga Ashura, alivyowaona wakifunga Ashura, kwa sababu ile saumu muasisi ni Nabii Musa alayhi salam, na Mtume akawaambia wale Mayahudi kwamba mimi nina haki kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo yeye akawa anafunga, lakini akawakhalifu wale kwa sababu si Waislamu, na yeye ndo katuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa hiyo akataka kujitofautisha nao, akaacha kujifananisha nao. Akasema Mtume, laiti kama Allah akiniweka mpaka mwaka unaokuja nitafunga tarehe 9 na tarehe 10 ili kujitofautisha na wasiokuwa Waislamu. Hili tu linaonyesha kwamba namna gani Muislamu anatakiwa afanye jitihada kadiri atakavyoweza, kila linalohusiana na wasiokuwa Waislamu awe khilafu nalo. Na hii ndio itakuwa jambo zuri kabisa ambalo atakuwa amelifanya Muislamu. Fatashabbuhu almanhiyu anhu la yaktasiru ala al-adati adh-dhahira fahasib. Mfahamu yenyi Waislamu kwamba makatazo au kufananishwa, kujifananisha kulikokatazwa hakujafungwa katika mambo ya al-ibadat adh-dhahira, katika zile ibada zinazojulikana kwamba eti mtu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Maana yake wewe ukionekana unaenda kanisani kisha unaenda kulisujudia sanamu pale, au unaenda kumuomba Maria au unaenda kumuomba Yesu, kwamba ndio utakuwa umejifananisha nao. Sheria haiko hivyo. Si jambo hilo peke yake kwamba katika jambo la ibada zinazoonekana tu, bali yashmul al-a'yad wash-sha'air warumuzu diniya. Hili jambo limekusanya mambo ya Idi zisizokuwa za Waislamu, mambo ya alama zao, misimu yao na mambo yote yanayohusiana na wao. Ndio maana mavazi mengine Uislamu umekataza mtu kuvaa mavazi fulani. Kwa sababu gani? Yale wanavaa watu fulani, wanavaa wasiokuwa Waislamu, na huku tumeambiwa atakayefananisha na watu miongoni mwao. Kwa hiyo Uislamu ukawa unawavua. Ndio maana hata baadhi ya mambo yameharamishwa, mambo mengi. Kwa mfano kuvaa dhahabu kwa mwanamume, yote haya yameharamishwa kwa sababu kuna kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo si kwenye mambo ya ibada ya dhahiri peke yake, ni mambo yote ambayo yanahusiana na wasiokuwa Waislamu. Yale mambo dalili zimekuja kwamba hili jambo halitakiwi kulifuata. Kwa min dhalika al-at'ima, na miongoni mwa mambo hayo ni hiki chakula ambacho ndo mzozo. Na kwa nini kwenye chakula ndo kuna shida? Ndo kama alivyosema Sheikh Swafu Abu Luqman, Allah tabarak wa taala muhifadhi, kwamba ni uroho. Kwa nini chakula tu? Mbona tukisema mambo mengine watu hawakasiriki? Kwa nini kwenye hiki chakula? Kwani chakula kina shida gani? Kwa sababu ni pilau, Sheikh. Wangekuwa wamepika maharage ungeatetea kwamba maharage na ugali, kwa sababu unajua kuna pilau, kuna nini. Huu ni uroho. Alafu kwa nini chakula cha siku moja ndio kilete mzozo? Aya, wewe unakubalije kugombana na Muislamu mwenzako? Waislamu nao tusigombane bwana, Waislamu ni kitu kimoja. Unakubalije kugombana na Muislamu mwenzako kwa sababu tu ameukataza kwenda kula siku moja? Si uvumilie. Vumilia hii siku moja ipite, maisha yataendelea. Kwa bora ugombane na Waislamu wenzako Bora uonekane uko kinyume ili kugusa tu hisia za watu fulani na watu wasighulike na wingi. Ndio maana Allah tabaraka wa taala alimwambia mtume wake, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ikiwa wewe utakuwa unataka kuwatii watu wengi watakupoteza katika njia ya Allah. Kwa sababu hii kanuni kwamba wengi wapewe si kanuni ya sawa sawa, si kanuni ya kisheria. Na mtu akisema hivyo kwamba wengi wape eti kwa sababu watu fulani ni wengi wanafanya jambo kwa wao, usionekane wewe uko tofauti tofauti na watu wengi. Kinachoangaliwa hapa, kinachofanyika ni nini? Je, hichi kinachofanyika ni halali, ni haram? Ni haram, basi jiepushe. Hata kama wanakifanya ni wengi. Kwani wasiokuwa Waislamu na Waislamu wapi ni wengi? Mashehe, swali. Kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wapi ni wengi? Waislamu ndio wengi. Wasiokuwa Waislamu ndio wengi. Kwa hiyo kwa sababu wao ndio wengi, wao ndio wako sahihi, dini zao ndio sahihi. Ukichukua wasiokuwa Waislamu ni kama watu bilioni 1 kwenye bilioni 8. Waislamu ni bilioni 1 na point kwenye watu bilioni 8. Maana hawa wote si Waislamu. Sasa useme kwamba kwa sababu Waislamu ndio wengi, ndio wachache, wasiokuwa Waislamu ndio wengi, ndio wana haki na ndio wako sawa, kwa kila jambo lao la kidini ndio la sawa. Kanuni haziko hivyo. Kwa chakula hiki ambacho pia kimeandaliwa kwa munasaba, hii ni pointi muhimu, nairejea hii pointi sana kwa sababu hawa wanaotia tashkiki katika umma wanatumia mlango huu. Chakula kina shida gani? Mashehe, chakula kinachozungumziwa hapa ni chakula kilichoandaliwa kwa munasaba wa sikukuu za wasiokuwa Waislamu, sio chakula kwa yani mujarradi taam peke yake tu. Chakula cha wasiokuwa Waislamu kwenye sikukuu zao. Maana yake mama Vero akiniletea chakula siku ambayo sio ya sikukuu yake, mimi nakula, na wala hakuna shekhe yeyote atakwambia unakula chakula cha sikukuu haram. Nani kashasema? Kwani tunaishi miaka mingapi jamani? Hapa tumeishi nao mwaka mzima, si ndivyo? Tumekuja kutofautiana kwenye Disemba kwamba Disemba 25 kuna kakitu hapa kamewekwa hapa kanaandaliwa na chakula. Hiki kitu hiki kwenye itikadi yetu sio Waislamu hatutaki kushirikiana. Ila huko kote huko tunakula kwenye hoteli za wasiokuwa Waislamu, za Waislamu. Ndio tunavyoishi. Hata majirani pia. Inawezekana miongoni mwetu hapa kuna mtu yeye anayempikia kila siku ni sio Muislamu, na hatuwezi kugomea tu unakula kwa wasiokuwa Muislamu. Hakuna. Lakini kwenye nukta hii, munasaba wa sherehe ya Idi, sikukuu au ibada fulani, yani hivi vitu, kuna ibada ima kipaimara, hizi ni ibada zao. Kunini wanaita ile nyingine ile, ha? Hapana, ile mtu anakuwa anavishwa Ukristo sasa, kubatizwa. Hizi ni ibada hizi, kwamba kuna wali umeandaliwa kwa ajili ya dada Monica anabatizwa. Hiki kipengele hiki tunasema leo nitatoka hapa, leo sitakula. Mama Monica leo nitaenda kula sehemu nyingine. Monica ashabatizwa, kesho kuna chakula kingine tunaendelea kula. Ndio tunavyoishi hivyo. Sasa mtu asiseme tu anakataza kula chakula. Hakuna masala ya mtu kukataza kula chakula. Mtume ndio mtu wa kwanza kula vyakula vya wasiokuwa Waislamu, lakini kwenye nini? Yaani kabla yetu sisi mtume kisha kula, mtume kaletewa mbuzi na Yahudi. Tena mbuzi amewekewa sumu. Mtume akala na ikamdhuru. Na wala hakuuliza hii chakula nimetoka kwa Muislamu au kwa wasiokuwa Muislamu. Kwa sababu sheria iko wazi kwamba jambo hilo ni la mubah kama alivyosema shekhe. Sasa ikishafika kwenye sikukuu, ndipo pale Mtume alayhi salam, Allah tabaraka wa taala alimteremshia sura kamili baada ya washirikina wa Maka kumfuata Mtume kutaka ushirikiano kama ambavyo tunashawishiwa sasa hivi. Ndo kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala awaongoze kwenye mitandao, mtu anatoa salamu eti shalomu alaikum, yaani wanachanganya dini mseto kwamba Uislamu na jamani, haya mambo hakuna. Tuangalie hapa kisa cha Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hawa wamemfuata mtume baada ya kuona mtume anapata nguvu, anakuwa na watu na watu ni watu wa Maka. Kwa nini sasa tusiongee naye tu, tuwe tunashirikiana ili tusigombane? Yeye abaki na watu wake ambao watamkubali na sisi tuwe na watu wetu, lakini kwenye ibada zetu tushirikiane. Wakamfuata mtume alayhi salam. Sasa Muhammad, wewe siku ya kuabudu Mungu wako huyo mmoja huyo ambaye sisi hatumtambui, lakini kwa sababu umesema unaye, tunakubali, tutakuwa tunakuja kushirikiana na wewe. Ukiona muabudu, sisi tunaabudu pamoja na wewe, lakini kwa sharti na wewe tukiabudia masanamu yetu uje. Mtume alayhi salamu akashushiwa aya, sura kamili, Qul ya ayuhal kafirun. Allah anamwambia mtume wake, sema enyi makafiri. Na lugha aliyotumia hapa ni makafiri, enyi makafiri. Na kafiri tafsiri yake ni mpingaji. Mtu asisikie kafiri hasa kitu fulani. Kafiri ni anayepinga, anayepinga. Kwa hiyo unapinga uwepo wa Allah, unapinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni kafiri. Ukitaka usiitwe hivyo kafiri, maana yake uamini Allah, uamini mtume na uamini Isa ni mmoja katika mitume wa Allah tabaraka wa taala kama ilivyo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume, qul ya ayuhal kafirun, sema wewe mtume, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnavyoviabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Mwisho wa sura Allah tabaraka wa taala anasema mtume awaambie wale, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na taratibu zenu fanyeni, na mimi nina dini yangu nifanye. Kwa hiyo tutakutana kwenye mambo mengine ya kuuziana, ya kununua, kushirikiana katika muamala mbalimbali ya mubah, lakini tukifika kwenye dini fanyeni yenu nami nifanye yangu, na ndio Uislamu. Kwa mambo ya dini mseto haya mambo hakuna. Kwa kumalizia, tutamalizia na kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah tabaraka wa taala. Anasema musharakatul kuffari fi a'yadihim au i'anatihim 'alayha haramun, kushirikiana na makafiri, yani wasiokuwa Waislamu. Sema makafiri wasiokuwa Waislamu, hata wao pia watu wanasema makafiri, na ni sawa, tumekufuru kama vile Allah alivyosema, waman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha, yule atakayekufuru mataghuti, maana sisi tumeyakufuru yale, na sisi ni makafiri kwa munasaba huo, na wao pia wanatuita wao makafiri hao, na sisi tunawaita pia hao makafiri, na sio ugomvi, ni lugha tu kwamba ni hawa wametupinga, wamempinga Mungu wetu na mtume wetu, na sisi tumempinga Mungu wao na mitume wao. Maana wao mitume ni wengi tofauti na sisi, mpaka leo kuna mitume, ila si wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah tabaraka wa taala anasema musharakatul kufari fi a'yadihim au i'anatihim alaiha haramun, kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika idi zao au kuwasaidia katika idi zao ni haramu, biittifaqi ahli ilmi, kwa kukubaliana kwa wanawachuoni wa Kiislamu. Nifunge na maneno haya kwamba amesema fi a'yadihim, hajasema fi ghairi a'yadihim, kasema fi a'yadihim, katika sikukuu zao. Ndio amechokisema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndio msimamo wa salaf salih, ndio msimamo wa maswahaba, na ndio ulikuwa msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio msimamo wa Uislamu. Tutashirikiana, kuuziana, kusaidiana katika mambo ya kidunia, mambo ya miamala, kukopeshana na mfano wa mambo mengine. Tukifikia kwenye nukta ya dini, Wakristu watafanya ibada zao na sisi tutafanya ibada zetu. Kwa hiyo Mkristo ambaye atataka kufanya ibada za Waislamu aje katika Uislamu, atafanya ibada katika za Uislamu. Na pia Muislamu ambaye atataka kufanya ibada za wasiokuwa Waislamu, ayadham billah, aingie kule afanye ibada zao. Lakini kwa sababu tunafahamu kwamba dini ya Allah tabaraka wa taala ambayo ameiridhia na amechagua kuwa ndiyo dini ya umma huu ni Uislamu. Ukitafuta njia nyingine isiyokuwa Uislamu utakuwa umefeli. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa wanaosikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi, na tunamwomba Allah atuepushe na shari za makafiri Zinazoonekana na zisizoonekana, na Allah tabaraka wa taala awaongoze Waislamu wasiende katika sherehe ya Baba Levo ya kesho tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Waislamu watulie katika majumba yao, Waislamu waende katika shughuli zao. Wa bihadha al-aqal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.